Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi aliwahi kusema, lau nada munadi yauma alqiyama kullu nnasi yadkhulu aljanna illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Lau kama mtangazaji angalisimama hiyo siku ya Kiyama akatangaza akasema watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja tu, basi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab anakwambia ningehofia pengine huyo mmoja ambaye haingii ndo mimi Umar ibn al-Khattab. Haya, khalifa wa pili wa Mtume anasema angekuwa na wasiwasi pengine huyo mmoja ambaye hatoingia peponi ni yeye. Umar ibn al-Khattab mtu alikuwa halali usiku, akifululiza kukesha mwezi, anakesha tu kuswali swala za usiku. Wewe na mimi siku zote tunalala tu, na midhambi imejaa katika madaftari yetu. Tena watu wa Tanga wasema mijidhambi ile mikubwa mikubwa, yale madhambi makubwa makubwa yamejaa katika madaftari yetu, lakini bado unajikweza, unajitukuza, unajiona wewe ndo bora kuliko watu wengine. Hii haifai kabisa. Kwa hivyo dhalika alkitabu, kitabu hiki la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan, ni mwongozo, kinaongoza hiki kitabu lilmuttaqina, lakini kwa ajili ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wewe ukitafuta njia za kumwogopa Mungu kifate kitabu hiki. Wewe ukitaka zile njia zile wasailu taqwa, zile njia za kumcha Mwenyezi Mungu ukizitafuta, basi kifuate kitabu hiki, kitakuongoza. Hiki kitabu ukikifata mpaka peponi unafika. Hao wacha Mungu wenyewe ndo zikatajwa sifa zao. Alladhina yu'minuna bilghaibi, Wachamungu ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Unajua ni kazi kubwa sana kuamini kisichoonekana. Binadamu anataka aone. Hata Mtume alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu atawapa akili watu wa mwisho wa dunia, watatengeneza vyombo vizuri zaidi kuliko hivi mnavyotumia nyinyi. Watatengeneza vyombo msivyovijua. Wewe na maswahaba zako hamjui vyombo hivyo. Unajua vyombo gani? Meli. Wakati wa maswahaba kulikuwa na hizi jahazi zinazotembea kwa matanga haya, kwa vitambaa. Kwa hiyo kuna meli zinatembea kwa injini. Allahu Akbar. Magari yalikuwa hakuna, pikipiki hakuna, hata baskeli hakuna wakati wa Mtume. Walikuwa wanatumia farasi, nyumbu, ngamia, punda, wanyama wao wanapanda, wanawapanda. Watu wa mwisho wa dunia Mwenyezi Mungu akawapa elimu ya high technology, wakatengeneza sasa, wakatengeneza vyombo kama mnyama, lakini haongei. Lakini ni system ile ile kama mnyama. Ndio hizi gari. Kama maswahaba wakija hapa ukiwaonyesha hivi vyombo watashangaa. Sema au ndo peponi kwenyewe sasa hivi hapa. Maana kuna magari mengine shekhe, ukiingia utashangaa. Nilikuwa kule South Africa nikaingia kwenye Vogue. Kuna Vogue shekhe, sio hizi unazozijua hizo zingine kabisa. Vogue shekhe, unaingia mle ndani Upana wake hiyo vogi unachoka wewe mwenyewe, unashangaa. Halafu kuna batani una press hivi, unaona kabisa kitanda futi 6 kwa 6 na mito yake. Yaani unawasha IC unalala humo humo. Wewe ushaona vogi kama hiyo? Hatari. Hata mzee Likochopwike hana vogi kama hiyo. Hizo vogi za ajabu Sheikh. Yaani wewe unaweza kutoka hapa ukenda sehemu watu hawataki kukaribisha majumbani mwao, uko wewe na mkeo tu, basi mnalala humo kwenye hiyo gari yenu, kinageuka kitanda shekhe, vile viti vinageuka kitanda futi 6 kwa 6 na mito yake kabisa, mito miwili. Allahu samad. Unawasha IC basi mnalala. Sasa maswahaba wakiona vyombo namna hiyo, kama ndo wangerudi hapa alafu wakaonyeshwa vyombo vya namna hiyo, wakasema hii ndo peponi kwenyewe nini? Tunazungumzia tu peponi kuko kwingine kabisa Sheikh, ila kwa sababu hatujaingia peponi ndo tunaropoka maneno kama haya. Peponi kitu kingine Sheikh, famasiara ni peponi kitu kingine bwana. Kila watu wakipewa matunda ya peponi wanaleta mfano, wanafananisha hii kama ile duniani tukiita embe, ionje usikie habari yake kwanza. Wewe unafikiri embe hiyo? Peponi kwingine kabisa. Au mtu anafananisha hivi, ili kama lile nanasi duniani, onja kwanza usikie ladha tofauti kabisa. Ladha yake wewe unatamani ule tu, uchoki kula. Famasiara bwana. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuingie peponi inshallah. Na sio amina tu, juhudi ipite. Amina tu tutaingia peponi kwa kusema amina tu. Ona, amina usiku ushageuka paka, nyau nyau itafaa wapi? Muislamu mzima unageuka paka tena usiku. Faa. Hasa Kigogo huku wanga wengi Kigogo. Wanga hata mkikasirika acheni kuroga. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako mbali kidogo. Ushasikia lakini. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Wachamungu ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Kama vile pepo. Unaamini kama pepo ipo lakini hujaiona. Wewe umesikia tu Mungu kasema, Mtume kasema. Unaamini pepo ipo. Unaamini moto upo, haujauona lakini unaamini. Unaamini kabri, adhabu kabri, adhabu ya kaburini, unaamini kuwa ipo. Unaamini kuwa kuna malaika wanaotoa roho. Malaika Sayyiduna Israil, unaamini yupo na ndo kapewa nafasi hiyo, kazi hiyo ya kutoa roho za waja. Unaamini kuwa kuna Jibril, kuna Mikail, almuradi malaika, unaamini wapo. Unaamini kuwa majini wapo, japokuwa hata siku moja hujawaona. Wengine wanapata bahati wanaona, Mungu mwenyewe akitaka, sio kwa ufundi wako. Ukiona umewaona wale, basi ujue Mungu alitaka uwaone wale majini. Malaika tunaamini wapo, hatujawaona. Tunaamini siku ya mwisho ipo, hatujaiona. Tunaamini Allah yupo, hatujamuona. Tena sisi watu wa mwisho wa dunia tunaamini manabii wote walikuwepo, lakini hatujamuona hata mmoja. Tena sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusifu akasema sisi ndio vipenzi vyake na ni marafiki zake, manake tutamwamini yeye bila ya kumuona.
Kuna watu wamemwona na wakampinga. Sisi ummati Muhammad wa mwisho wa dunia, sisi ndio waumini wa kikweli kweli. Tumemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, hali ya kuwa hatukuwaona. Alladhina yu'minuna bilghaibi, Waislamu wa kweli ni wale wanaoamini yasiyoonekana. Wayuqimuna salata, na wanadumu kuswali, wanadumisha tendo la kuswali. Kule kuswali wanadumu nako, sio kuswali siku moja moja au kuswali wakati mmoja swala zote tano, kutwa mzima yuko busy. I'm very very busy, I'm very very busy. Yuko busy. Lakini ikifika saa 7 za usiku ndo karudi kutoka katika ubizi wake. Saa 7 za usiku ndo anazikusanya zile zote tano, anaziswali kwa wakati mmoja, au nne au tatu au mbili, anaziswali yani vipindi vitatu au vipindi viwili au vipindi vinne au vipindi vyote vitano anaviswali kwa wakati mmoja. Hivyo wewe baba yako hujamtolea salamu siku ya tatu au ya nne, usimame mbele yake umwambie, baba assalamu alaikum ya juzi, baba assalamu alaikum ya jana, baba assalamu alaikum ya leo asubuhi. Atakuelewa? Maana ataona hey, mwanangu sasa kishaanza kumpata kichaa. Hey. Kila kitu kina utaratibu wake. Kama juzi, kwa nini usimwamkie juzi? Jana, kwa nini usimwamkie jana? Leo asubuhi kilichokufanya wewe usimwamkie babako nini? Uko busy. Unamwamkia wakati mmoja salamu zilizopita ambazo hukumwamkia, atakuelewa? Ataona pengine unatumia hashish. Unajua hashish? Hashishi bangi. Hatari sana. Bangi balaa, Sheikh. Bangi inabadilisha akili. Bangi ni ulevi, bangi ni ulevi mbaya. Mtu akiipiga hiyo anageuka mwehu. Anaweza kufanya vitu vya ajabu kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu wasifute bangi na wala wasibuye unga. Hatari sana kubuya unga, ni balaa zaidi kuliko hata hiyo bangi. Unga balaa. Inasemekana wenyewe wakipiga ile wanajikuta wako Washington DC, yani kule kwa Obama. Tena wenyewe wanaambizana kabisa, washikaji, yani si unajua mjomba Obama analipa kwa sekunde. Angalia wanavyojidanganya, eti mshahara analipa kwa sekunde, sijui sekunde moja shilingi ngapi. Yaani ukipiga jobu kule miezi 6 tu, ukirudi hapa unakuwa kama Bakhresa, yani sio siri wala nini. Haya. Yaani wewe ukae miezi 6 kule Marekani ufanye kazi uje hapa uwe kama Bakhresa kweli? Yaani wewe uwe na utajiri kama wa Bakhresa kwa miezi 6 tu. Kazi gani hiyo? Nipelekeni mie. Acheni uongo bwana. Afadhali kuzaliwa paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah! Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani afadhali uzaliwe paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Ah, jamani, tumuogope Mungu jamani. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anakusifu kwa kuumba katika umbile zuri kabisa. Wewe unajifananisha na paka wa Ulaya. Watukufu wa Islam, Almuttaqun, Wachamungu ni wale alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaoamini yasiyoonekana, wayuqimuna salata, na wanadumisha swala, na wanadumisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya neema tulizowaruzuku wanazitoa. Kutoa kitu bwana, kitu kama pesa, chakula, vitu kama mavazi, sadaqa. Yunfiquna fi sabilillah wa mimma razaqnahum yunfiqun fi sabilillah, na katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama vile kutoa zaka, sadaqa. Hapa unaona Mwenyezi Mungu akishataja swala anataja na utoaji wa sadaqa. Sio kuswali tu, tuswali na tuwe tunatoa sadaqa. Tena sadaqa haina kima, haina kiwango. Zaka ndo ina kiwango. Tutoe sadaqa. As-sadaqatu tajlibu al-arzaq. Mtume anasema sadaqa inaivuta riziki iliyokuwa mbali. As-sadaqatu tutfi'u al-khati'a, sadaqa inafuta makosa. Kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama unavyoona maji yanafuta moto, yanauzima manake. Tutoe sana sadaqa. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza kutoa shilingi 200, inategemea imani yako. Wengine wanatoa mpaka 500 katika 1000, inategemea imani. Kuna wengine wana imani kubwa zaidi, wengine imani zao ndo chache sana, anatoa 50 au 100 katika 1000. Wengine wanatoa 200, alhamdulillah, imani inazidiana. Wengine wanatoa 500, wengine wamefurtu ada, wamepita kiwango katika imani, wana imani zinafanana na imani za maswahaba, anatoa yote buku. Inaitwa buku hiyo, anatoa yote. Yeye ana nafsi yake anamwachia Mungu tu. Na kweli ukifanya hivyo Mungu lazima akuone, anaweza kukurudishia hiyo mara 10 ya hiyo. Wewe ukitoa buku anaweza kukupa 10,000 Mwenyezi Mungu. Inaweza kutokea sababu tu ukapata 10,000 hata kwa kuokota. Unaweza kustukia tu 10,000 mpya unaokota, hujui nani kadondosha. Pengine walidondosha majini, ilikuwa bahati mbaya wakadondosha majini, wewe ukuwaona, lakini wewe ukaokota ikawa riziki yako. Au binadamu kadondosha kwa bahati mbaya ukaokota wewe mwenyewe, kadondosha jana, hayupo wala hakai hapa Kigogo. Sasa ukianza kutangaza hapa Kigogo, si watu watatokea watachukua tu, wala sio ya kwao. Kumbe Mungu kakupa wewe riziki ile ya kwako ile. Kwa hivyo, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika baadhi ya neema tulizowapa wanazitoa fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wacha Mungu wanaoamini yasiyoonekana, alafu wanatoa mali zao japokuwa sio zote. Mimma razaqnahum, katika baadhi ya neema tulizowaruzuku, yunfiquna fi sabilillah, wanazitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio wacha Mungu hao. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, wacha Mungu wa kikweli kweli na wale ambao wanaoamini yaliyoteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad. Mayahudi na Wakristo, Mayahudi na Wakristo.
Wanaoamini Qur'ani iliyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad. Na akitokea Yahudi au Mkristo akaiamini Qur'ani iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad, mwisho wake ni kusilimu tu. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, waumini wa kweli Wachamungu hasa ni wale na wale wanaoamini yaliyoteremshwa, kile kilichoteremshwa kwako, yani Qur'ani iliyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama unzila min qablik, na wanaamini kilichoteremshwa kabla yako, yani Taurati kwa Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, Injil kwa Nabiyullahi Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, na wanaamini Zabur iliyoteremshwa kwa Nabiyullahi Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam kabla yako. Yani wanaamini Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad na wanaamini vitabu vyote vya mitume waliopita kabla ya Bwana Mtume Muhammad. Wa bil akhirati hum yuqinuna, na akhira yao wanaizingatia kuwa ipo. Kuyakinisha kitu yani kuwa na uhakika. Alyaqinu huwa tahqiq. Ukisikia yaqini ni kuhakikisha kitu kipo. Yani kuiamini akhira maana yake ni kuzingatia kuwa ipo na ukaifanyia maandalizi, ndo kuamini akhera. Sio kuamini tu mimi najua bwana iko siku mimi nitakufa, tutakufa tu, mimi naamini iko siku nitakufa tu, alafu naogopa kufa kweli kweli. Si huko, sio kuogopa kufa. Wewe unaamini tu kuwa iko siku utakufa na unaogopa kufa, bado hujaogopa kufa. Kuogopa kufa maana yake ni kujiepusha na madhambi, kuacha madhambi na maasi, kufanya kila la kheri, ndo kuogopa kufa na ndo kuamini kufa. Wewe unaamini kufa wakati vitendo vyako vinawaudhi watu, yaani katika mtaa wewe unachukiza watu, wanaomba kwa Mwenyezi Mungu ufe wapumzike, wapumzike na vizazi vyao. Vitu vya watu unachukua tu. Na kusudia mambo mawili hapo, kuna kuchukua kwa kuiba na kuna kuchukua kwa maneno yako yalivyokuwa matamu. Unawalaghai watu mpaka wanakupa wenyewe vitu vyao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu wengine mafundi, shekhe, fundi wa kulalamika. Anaweza kulalamika yeye ajala siku tatu, kumbe mwongo. Analalamika kabisa. Basi hata wewe ulikuwa na chakula cha watoto wako na mgaia yeye alivyokuwa fundi wa kulalamika. Wengine analalamika kwa mke wa mtu, mama nistiri, nisaidie vile. Usaidiwe nini sasa wewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nalalamika kabisa kwa mtoto wa mtu wa kike, binti ya mtu analalamika, au analalamika kwa mke wa mtu. Ndo maana wale watu wa Zanzibar wale wanakwenda kisunna sokoni, anaenda mwenyewe, watu wa Unguja. Na wewe na mimi tunatakiwa tufanye hivyo. Sokoni nenda mwenyewe, nenda kanunue vyakula lete nyumbani. Kama Mungu kakuruzuku riziki ya wasa, basi nunua vyakula hata vya wiki, hata vya mwezi, weka ndani. Sio unampa pesa mkeo eti nenda sokoni.
Kuna watu wabaya sokoni, japokuwa sio wote, lakini wengi watu wa sokoni wabaya, wanalalamika kwa wake za watu. Na kina mama kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu kawaumba watu wenye huruma. Kilalamika mtu anamsikiliza, anamshusha mpaka anamfanya mtoto mchanga anayenyonyeshwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nazungumzia desturi ya wanawake, lakini si kawaida, si lazima awe hivyo. Hiyo ni kawaida ya mwanamke, ni mtu wa huruma, lakini sio lazima amhurumie katika maasi. Kuna wengine wanawake Wachamungu, Sheikh. Ndo Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe na wake Wachamungu. Hatari sana. Kisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema hao Wachamungu hao waliotajwa hapo kwamba wanaoamini yasiyoonekana, wanadumisha swala, wanatoa katika neema alizowaruzuku Mwenyezi Mungu, katika baadhi ya neema alizowapa wanazitoa fi sabilillah, kisha wanaamini Qur'ani iliyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad, kisha wanaamini vitabu vilivyoteremka kabla ya Bwana Mtume Muhammad kwa mitume waliopita. Hao ndo anasema ulaika ala hudan min rabbihim, hao wako kwenye mwongozo uliotoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio waliofaulu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Hawa ndo wanafata mwongozo hasa kutoka kwa Mola wao. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, na hao hasa ndio waliofaulu. Kufaulu bwana, akwambie Mungu kuwa wewe umefaulu, ndio itakuwa umefaulu kweli. Sio kufaulu ujitangazie wewe mwenyewe. Kuna watu hapa wanajitangazia kufaulu. Kuna watu wanajitangazia kufaulu kwa ndevu tu. Kama tulivyosema awali, ndevu tu shekhe, midevu yake kafuga ile, basi anajiona yeye keshaingia peponi kabla hata hajafa. Basi ikiwa hivyo, hata yule jamaa yule alikuwa katibu wa CCM zamani, nani yule anaitwa Philip Mangula, basi yule tutakuwa naye peponi yule, kwa sababu anazo ndevu. Philip Mangula alikuwa katibu wa CCM zamani, anafuga ndevu kama Muislamu, lakini Filipo sio Muislamu yule. Na peponi haingii isipokuwa mtu awe Muislamu. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Peponi haingii mtu ila awe Muislamu. Ndio maana tunatakiwa tuwakumbushe ndugu zetu wa damu hawa. Hawa ndugu zetu wa damu. Ndugu zetu wa damu ndo Wakristo na watu wa dini nyingine. Ndugu zetu wa damu, yani baba mmoja mama mmoja, sisi na wao. Lazima tuwakumbushe, jamani, mnapotea. Hivyo sivyo. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Tuwakumbushe hawa ndugu zetu wa damu, huenda wakakumbuka wakaingia katika Uislamu, ikawa nusura imepatikana. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii Suratul Baqara mwanzo wake inawataja Waislamu wa kweli na katikati yake inawataja makafiri. Katika hizi aya hizi za karibu hapa za mwanzo mwanzo, kuna aya zinawataja Waislamu wa kweli na kuna aya zinawataja makafiri na kuna aya zinawataja wanafiki. Tumegawanyika katika mafungu matatu, Shekhe.
Kuna waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wao, ndio wale waliotajwa mwanzo hapo, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hakika hao ndio waliokuwa katika mwongozo wa Mola wao na hao ndio wanaotarajiwa kuwa watakuwa miongoni mwa watakaofaulu, hao waumini wa kweli. Halafu wanatajwa makafiri, halafu mbele wanatajwa wanafiki. Makafiri wanatajwa katika aya mbili tu, na inshallah aya mbili hizi ndo kwa leo itakuwa tutasimamia hapa, halafu kesho tutakuja kuwataja wanafiki. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika hao. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walladhina kafaru innal ladhina kafaru sawaun alaihim, hakika ya wale waliokufuru ni sawasawa juu yao, aandhartahum, ukawaonya, am lam tundhirhum, au usiwaonye. Yani mtu aliyeamua kukufuru, kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume, huyo ni sawasawa tu wewe ukimuonya au usimuonye. Innal ladhina kafaru sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum, hakika ya wale walioamua wenyewe kuupinga Uislamu ni sawasawa juu yao ukiwaonya au usiwaonye. La yu'minuna, Mungu anasema hawaamini. Kwa nini hawaamini? Khatama Allahu ala qulubihim, kama vile Mwenyezi Mungu amepiga muhuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim ghishawa, na juu ya macho yao kama vile kumewekwa vizibo. Yani hata ukimwonyesha haki haioni, kuna kizibo, kuna vizibo kwenye macho yao. Basi Allah anasema walahum adhabun adhim, wanayo inawangojea adhabu kubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake. Hawa watu makafiri hawa wanayo adhabu kubwa, adhabu kali kubwa inawangoja, adhabu kweli kweli inawangoja. Oh, kwa nini usimwamini Mwenyezi Mungu? Wewe huoni maajabu chungu nzima? Kwanza wewe ulikuwa wapi mpaka ukawa hapa? Huoni hayo ni maajabu hayo? Hatari sana. Wewe si umestukia tu upo hapa? Uko ulikotoka unakujua, na ukitoka hapa unakokwenda unakujua. Jambo la kuogopa sana watukufu wa Islam. Ndio maana katika sura hii Al-Baqara Mwenyezi Mungu anatuuliza kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi mlikuwa mmekufa. Kabla ya kuwa hapa duniani sisi tulikuwa tumekufa. Fa ahyakum, Mwenyezi Mungu akakupeni uhai, ndio hivi tuko hai. Thumma yumitukum, kisha atakupeni tena kifo, atakuueni tena. Ndio vile tunazikana siku zote humu. Thumma yuhyikum, kisha atakupeni tena uhai. Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake mtarejeshwa. Tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wataingizwa peponi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, na wengine wataingizwa jahannam, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Lakini ndugu zangu, kifo na uhai, kilichotangulia ni kifo. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema. Leo tuishie aya hiyo.
Kesho tutaendelea na aya za wanafiki.